Kabisa niingie niangalie nini shida.
Naam.
Shida iliyopo hapa ni katika upande wa maslahi.
Kwa waamuzi wenyewe ama kwa timu?
Yes, no doubt. Sio timu, waamuzi.
Mm. Mm.
Yaani kasi ya mpira, unajua sasa mpira una kasi kiasi ambacho kasi yake una pesa. Nisikize vizuri.
Mm.
Yaani mfano wewe upo sehemu ambayo ina hela, afu unasikia wenzio wanapata milioni 20, 30, 100, wanabadilika maisha.
Mm.
Unasikia ni wenzio ambao mpo kwenye hii cycle hiyo.
Mm.
Alafu nyinyi cycle yenu bado haisogei kama walipo wale wengine.
Mm.
Mchama mzuri.
Mm.
Kwa hiyo lazima kutakuwa una umakini utapungua. Yaani umakini lazima upungue sana. Na ndio maana
Lakini hata wenzetu unajua hawalipwi hivyo waamuzi.
yani kasi, unajua inaweza kama mtu analipwa lakini ulipaji wake haujafikia kasi ambayo sasa hivi mpira Tanzania unapofikia.
Mm.
Sio, mnaelewa vizuri?
Mm. Ah, sawa.
Sisi bado tupo kwenye posho. Na kuna ligi watu wanalipwa mshahara kabisa kwa mwezi.
Unanielewa Mwarabu? Yaani kasi ya fedha sasa hivi imekuwa ni kubwa sana katika mpira wetu. Kasi. Na vijana wanasikia kabisa kama vijana wanakuja sasa hivi mtu anakota 200, 300 unasikia.
Mm.
Na mchezaji hapa anaweza akawa ghali Tanzania, ni mzao.
Mm.
Amefunga, ame close deal la milioni 850.
Eh?
Ame close, yes.
Official
Official nakwambia kweli. Na 50, mshahara milioni 35.
milioni 850
Mshahara mchezaji jifikirie kwa mwezi.
kwa mwezi.
Tanzania.
Tanzania hii inakwambia anakwenda ku close.
Anatoka kule na kuja.
Hiyo sitaki kujua toka wapi, nitakupeni habari yake.
Eh, ah.
Anaongeza mkataba.
Alafu unakuta mwamuzi sangine kwa mdogo tu, sangine yule mwingine mwamuzi mtu mzima, yule kijana anamjua maisha yake, yani kamkuta kwenye ligi, yani kamkuta kwenye ligi yule kijana.
Mm. Mm.
Wewe mwenye mzani kontaa kwenye ligi.
Mm.
Wewe uamuzi umeanza zamani toka 2010 huko.
Ndio, ndio. Jana anavuka maji tu hapo.
Kijana kaja tu 2015 16 anachukua miaka kama hiyo. Kwa nini sitoe penalty mimi?
Eh?
Kwa nini sitoe offside? Unatoa offside.
No.
Mm.
Sasa kuna makosa mengine unakuta kama mzani unaelekea huku na huku.
Yaani ndio kwambia vipi maana yake sasa, sababu kumbe wewe hujanielewa.
Yaani unafanya makosa huku unafanya na timu nyingine.
Hiyo si ni kutuma message.
Yaani maana yake
Ah, sasa ngoja. Kwa hiyo hapo ni makasiriko ya mwamuzi.
nasema yani hujanielewa maana yake kitaalamu.
Mm.
Ndio nikasema inakuwa ni rahisi sasa huyo mwamuzi akisema bwana chuple kapaka Rachel
Ah.
Kwamba kama mbwa iwe mbwa.
Mary Zindegi
Mwalimu umeelewa lakini
tupleta, anaona tupleta kwa hichi ambacho nachukua tupleta tabula za kimesa nkaboti
Tuple ta ta ta.
inakuwa tupleta. Jamani, hiyo offside gani ile? Kumbe mtu tupleta anajua.
Eh.
Ushafahamu vizuri?
umetoka ule mpira.
Au na yeye sasa nitafanyaje sasa maisha na hii? Na mimi nina familia na watoto na naniliu.
Au muda ule akili inakuwa imechoka.
Joki wapi akili?
Kwa hiyo potelea mbali.
Hiyo
Mtu anaona kuna wakati mimi iko zamani, lakini aisha kunisimulia mtu mmoja alisema kuna game hiyo zamani jamani.
Mm. Mm. Mm.
Ile game hiyo
Ndio.
Lakini akachunga mdomo wako pia.
ilikuwa tupleta.
Mhm.
Tupleta mfano mimi ndio mimi na Anuari wapinzani.
Mm. Ndio.
Mwamuzi ndio nani bwana Nasir.
Mm.
Tupleta ikatoka kwa Anuari kwenda kwa mwamuzi. Na mimi pia nikatoa tupleta kwenda kwa mwamuzi.
kazikusanya.
Mwamuzi zote akazichukua zile.
Yaani kwa kifupi mwamuzi alichukua tuple ta ta.
Zote zakachukua zitupleta.
Tia kwenye kibubu.
Kuchukua tupleta mwamuzi kweli bwana, kuna penalti ikatoka kwa Anuari ya mchongo. Ilikuwa nje 18 huko. Yaani yule mtu hajaingia ndani, lakini ile akasema weka pale kae kwa.
Weka pale.
Mpaka time Anuari akapata kamba mbili. Sasa mwamuzi anachanganyikiwa, nishachukua tupleta kwa Momo.
Na balance vipi?
Na balance vipi? Basi kweli bwana, alipigwa mtungi huo.
Mm.
Timu Momo kuna mtu kapushia kwenye box ya mwamuzi akasema hata kama angeuliwa.
Mm.
Ile kamba mimi nisingefanyaje, nisingeikataa. Imo 2-1. Basi Mungu sasa kweli ukapiga jiwe lingine, imo 2-2. Mwamuzi akasema hata lingefungwa goli nisingekubali wakati ule, sababu na tupleta
Katikati ya uwanja.
Za pande zote.
Isaac Mr. Nkabuti.
Hapa nimebalance ya mzani.
Na ngoma imeisha hivyo 2-2 imeisha ngoma.
Yaani kwamba
Eh? Hatari sana.
Zamani hiyo nakwambia ni tupleta. Kwa mimi nakuwa naelewa hivi vitu jamani. Kwa hiyo nawaomba ambao wanawasimamia hawa,
Mm.
ndio
kasi ya mpira sasa hivi wa Tanzania imekuwa ni kubwa kwenye fedha, iendane na waamuzi.
iendane na
Kasi yao.
Maslahi ya waamuzi.
Maslahi yao, yani mtu
Kuna wengine wanakopwa, wewe nenda tu jilipie, watakurejeshea.
yani nakwambia kweli. Nasi inauma wewe kusikia mwenzio.
Vibaya mno.
Kusikia mwenzio anachukua 800 mia ngapi, afu wewe ambao unajua mpaka ufike 800. Tabu la inza kibista nkabutu. Kwa hizo hela zao 2020. Bagini 2020 unajua.
Inaitwa?
2020.
Twitwitwi.
Afu unijie na tupleta.
Haidaru imekuleta vyema.
Thank you so much. Nachukua tupleta. Thank you so much.